Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Of course kama kawaida I go by the name Presenter B. Mambo inazidi kuchemka tena sana. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe mtu wangu wa nguvu, kwa sababu mambo yanazidi kuwa moto tena sana. Bila kupoteza time, leo tutakuwa tunaanzia wapi? Leo tutakuwa tunaanzia pale tunamwona Mark pale akiwa pale shambani na yule jamaa yake, ni kama wanapitana kidogo, Mark akamwachanisha pale. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Sharon na Isabel. So Sharon na Isabel, kidogo Sharon akaambia Isabel, nilikuambia wewe ndio umekuwa ukiwatetea sana, wewe ndio umekuwa ukiwatetea sana, ukitetea Mark na nani, mpaka mtu mwingine amekuja ametuambia. Ona sasa amekuja ametuambia. So Isabel pia akamwambia yenyewe nimechanganyikiwa. Hii ni baada ya yule mama mwenye alikuja na akasema aliwaona kama wanashikana kwa barabara pale. So Isabel pia akasema yenyewe hata mimi nimechanganyikiwa. Hata mimi nimechanganyikiwa kabisa kwa sababu sielewi. So akamwambia ya ndio hivyo. So akamwambia hii mambo tutafanyaje? Tutaambia aje Kate? Isabel akamwambia hii kitu usiongelelee, hiyo ni mambo ya watu wa ndoa usiongee. Akasema hapana, mimi lazima niongee. Akamwambia usiongelelee hii kitu. Akasema mimi lazima ndio roho yangu itulie, lazima nitaambia Kate. So Isabel akajaribu kumuongelesha kumwambia asiongelee, lakini bado hakuweza kusikia. Akasema yeye lazima aseme ndio roho yake itulie. Ili roho yake itulie lazima aseme. So Isabel akamwambia wewe naomba tupigwe tu na nyuki. Naomba hata ukuliwe tupigwe tu na nyuki mdomo wako ndio utulie. Akamwambia mimi lazima nitasema. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa jumba pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark tunaona Kate anapigiwa simu, kushika simu akapata ni mamake anampigia. So mamake akampigia akilia pale, anamuuliza msichana wangu, ulinivunja roho, ulinivunja roho ukoje? Akamwambia ako wapi? Akaanza kulia pale, akaambia mama, niko mzuri, ati mapenzi tu ilifanya nikatoroka. So anaongea mingi, mapenzi ilifanya akatoroka, sijui nini nini nini. Mamake akamuuliza pale, mbona ulifanya hivyo? Akamwambia tu mimi niko sawa. But mamake akamwambia mimi siko sawa, sijui ni mgonjwa, naumwa, sijui nini. So akaendelea pale kidogo akamwambia mimi niko tu sawa, kila kitu itakuwa sawa. So nakutoa pale sana kurudisha kidogo tunaona msichana wetu Neema anaingia sasa. Neema anaingia baada ya kutoka pale, kumbuka pale yule mzee alitaka kumshika kwa nguvu. So Neema amekuja kama ni ako down sana. So kuingia kwa mlango hata mtoto akamkimbilia, akaambia mtu baba, wacha tu niende kwa nyumba nipumzike, nimechoka sana. So mpaka mzee akamuuliza, babu pia alikuwa sitting room, akamuuliza vipi, uko sawa? Akamwambia acha niende nipumzike kidogo, nitaongea. So kidogo babu akaambia kijana, kuja tukae, acha mama apumzike, akishapumzika atatuongelesha. At least akipumzika atakuwa na ile nguvu ya kukuongelesha. Wewe chukua cartoon tu watch cartoon. So na kutoa pale na kupeleka kwa Mark. So Mark walikuwa wanatembea pale na ule kijana anaitwa Jaden. So wamekuwa wakitembea kwa barabara tu wakiongea maswala yao pale. Kidogo Jojo akawaona. Jojo kuwaona, so Jojo kwa akili yake faster faster akaichukulia ni kwamba yeye amekuwa akiongelelewa. So akafikiria maybe Jaden ameenda kumuongelelea juu ya ile story ya pale alienda kumtoa. Sasa akafika tu kama ameanza. Ilikuwa ni lazima ukuje uambiane? Ilikuwa ni lazima? So mpaka Mark anauliza nini hiyo? So muulize. Huyu ndiye amekuwa akinifuatafuata. Amenifuatafuata, alikuwa ananitaka sijui nini. Jaden Mark akamuuliza unaongelelea nini? Umekuwa ukinifuatafuata? Amekuwa akinitaka kila mahali naenda amenifuata. So akaongea akaongea mingi. So Mark akamuuliza, wewe unaruka kwa vitu yenye hujui, kenye hata tumekuwa tukiongelea ni mambo project ya huyu ako nayo ya greenhouse sijui nini nini. Ako na project ambayo alikuwa anataka kufanya. So ndio alikuwa anakuja kuniuliza uliza. So kijana so ndio Jaden akamwambia yeah, kuna project nilikuwa nataka kufanya ndio nimekuja kuuliza Uncle Mark kuihusu. So si kila kitu yenye nafikiria. So ndio Mark akamuuliza ni nini ulikuwa unasema? So ndio Mark akamwambia ile siku nilirudi shop ndio dada akaniambia ati mmekuwa mkitafuta nani? Mkiwa mkitafuta Jojo. Sasa ndio mimi nikaenda mahali alikuwa nikamtrace, nikamleta. Sasa akamuuliza, ulikuwa unajua na hukuniambia? Sasa akamwambia ilikuwa hivyo. So Mark akatoka akaenda akawacha hapo. So kidogo kijana na akatoka akaacha nani? Akaacha Jojo hapo. So kutoka pale kijana alikuwa anaenda kwa shop yao. Kufika karibu kwa shop yao akaangalia nyuma akapata Jojo anamfuata. Jojo kufuata akauliza, ni nini, mbona unanifuata? Jojo akamwambia, nilikuwa nimekuja kuomba msamaha. Akamwambia, oh, hata wewe basi umekuja kunikatia. Eh? Hata wewe unanifuata fuata. So kijana pia anafanya hivi. Na babake hakuwa anasikia. Hata wewe umenifuata, Unanikatia. Eh? So Jojo akamwambia hapana, nilikuwa nimekuja kuomba msamaha lakini kama ndio umechukulia hivyo, si necessary, wacha niende. So akatoka. So kijana ametoka pale. Kijana ametoka pale, amerudi, ameingia kwa duka. Kurudi kwa duka babake akamuuliza shule imekuwaje? Akamwambia shule imekuwa fiti, tunaendelea vizuri, kila kitu iko sawa. Akamwambia yeah, kila kitu iko sawa kabisa. Akamwambia hivyo ni sawa. Na akamuuliza, na mnaendeleaje? Akauliza mimi na nani? Nimeuliza tu mnaendeleaje. Akauliza mimi na George. Akasema mimi na George hatuna mambo, urafiki tu. Okay, mnaendelea hivyo. Akamwambia anyway, kenye naweza kuambia huyo msichana najua ni mrembo na wewe ni kijana, lakini huyo msichana kwa life yako hapana. Na ninasema hivyo kwa sababu huyu atakuvunja moyo. Unajua huyu atakuvunja moyo. Unajua wewe nataka usome kwa bidii, ufanye nini? Uende umalizie chuo ng'ambo. So kijana akauliza sasa hiyo chuo na Jojo inaingilia wapi? Akasema hapana, ninajaribu kukuambia kwa sababu huyo msichana atajaribu mbinu yote kukuja kwa maisha yako na atakuharibia maisha. So ndio mimi nimejaribu kukuambia ujichunge na yeye sana. Ujichunge na yeye sana sana. Bure vitu zitakuwa mbaya kwako. So kijana akasema ni sawa, kama vile nilikupromise mimi nitajichunga. Sina hata mambo na yeye. Akamwambia ni sawa. So kijana akasema mimi nataka kwenda home. Sijui kama yani kijana pia ameboeka. Akasema nataka kwenda home, sijui kama kuna kitu nataka. Mzee akamwambia hapana, hakuna kitu mimi nataka, ni sawa. So kijana akatoka akaenda home. So babake Jaden amebaki pale, kuna vile ameanza kukumbuka, akachukua kitabu fulani hapo, kumbe alikuwa anaona picha ya wife yake. Sijui wife yake alifanyaje. So amekuwa akijaribu kuangalia angalia pale kwa muda mrefu sana. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark ni usiku. Ni usiku, so wote wako pale supper. So and before that supper kulikuwa Jaden alikuwa, Mark alikuwa ameingia. Mark kuingia akapata kijana kadogo amekaa hapo na babu, akachukua kofia akamvaisha. So kijana akakimbia na kofia kwa mamake akauliza nikoje? Akamwambia niko sawa. Akamwambia wewe ni cowboy sasa. Aha, kutoka pale ikafika time ya supper. Kila mtu yuko pale table. So but ukimwangalia Neema hakuwa na moods kwa sababu anakumbuka kenye ilimhappenia. Sorry. Pia ukimwangalia Kate ako na huzuni kwa sababu aliongea na mamake. Kwa sababu aliongea na mamake, so pia yeye anafeel ako down. So tunaona Mark anajaribu kumwangalia, George anaangalia Mark akiangalia mamake, Guka pia anaangalia kenye inaendelea, kila mtu kuangalia kidogo. George akaacha food pale. George akaacha food akatoka akaenda. So kijana pia akasema na pia ni kama ameshiba. Kidogo Guka pia akasema yeye ako full, akasema asanti. So akachukua kijana akasema tuende ubrush meno. So kukabaki hapo na nani? Kukabaki hapo na Neema, Kate na Mark. Mark akawaangalia akawauliza, hebu mmoja wenu aniambie ni nini inaendelea kwa sababu nyinyi nawaona ni kama mko sawa. Mniambie kitu gani inaendelea hapa. So ndo kidogo Kate akasema hapana, mimi nimekuwa nikiongea na mama yangu, so imekuwa so emotional sana. Nimekuwa nikiongea na yeye but imekuwa so emotional sana. Akamwambia okay. Haya, Neema pia akasema mimi nimequit job yangu. Nimequit job yangu and I'm very sorry Mark for that. Mark akamwambia hapana, nakuelewa. Sometimes kuna ups and down. Akamshika pale akamwambia kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Usijali. So wakiendelea kuongea ongea hivyo kidogo, Sharon ameingia.
Ameingia na food. Amekuja hapa ameweka food. Akasema, "Mark, nimekuundia hii food. Hii food nakumbuka kitambo ulikuwa unapenda food ya mamangu. So nimekuletea hii food specific yako." Ah, akamwambia asanti. Akamwambia, "Si uonje basi." Akamwambia, "Nimekuletea hapa viazi na matumbo pale nini. Nataka uonje, hebu onja." Akamlazimisha pale mpaka Mark akaonja. Akamwambia, "Iko aje?" Mark akamwambia iko fiti. Akamwambia, "Basi nilikuwa nimekuletea at least tukumbushane ile utotoni vile tulikuwa mazee." Akamwambia Kate, "Eh Kate, mimi na Mark tulikuwa mabeshte, tulikuwanga mabeshte wadogo, tukiwa wadogo tulikuwa mabeshte sana. Tulikuwa tuna spend time pamoja, tunakaa pamoja, tunacheza pamoja. So ni beshte yangu sana. Na nakumiss siku hizi hukuji tukae, sijui kwa nini. But nakuhitaji kesho, sijui kama unaweza tutembelea at least kidogo, kuja hata tu chill, tutulie kidogo, tupige story, tubonge bonge kidogo." Ah, Mark akamwambia, Mark nani kama hakuwa anataka aongee mingi, juu aliona anaropoka sana, anaweza toboa siri. Ni kama walikuwa wachumba kitambo wakiwa wadogo, ile enzi ya ujana ujana pale. So Mark akasema, "Yeah, nitakuja lakini ni one condition, kama mzee wako yuko." Akasema, "Ah yeah, mzee wangu, si unakumbuka jamaa fulani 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 hivi, saizi ni dereva matruck, unaweza kuja tu, haina shida, kuja tu tukumbushane ile mambo yetu ya kitambo kitambo." So Mark ili amtoe haraka akamwambia ni sawa. So kidogo anajaribu anataka kukaa, akamwambia Mark akamwambia, "Good night, good night, wacha tuongee, acha good night, good night," akamfukuza fukuza akaenda. So kuenda kufika kwa nyumba sasa ndio tumejua leo, niliwaambianga na mapema, kumbe Sharon pia alikuwa anatakanga Mark. So kufika kwa nyumba akapata nani anaongea kwa simu, msichana wake anaongea na Jojo. Anauliza Jojo, "Mnaendeleaje?" Jojo akamwambia niko poa. Akamuuliza, "Hukufukuzwa?" Ah, akamwambia, "Yeah, sikufukuzwa." Oh, akamwambia, "Oh, nilikuwa worried, nilifikiria maybe hutafukuzwa." Akasema ah, Jojo akasema mambo ilikuwa mingi, so Jojo akamwambia mambo imekuwa mingi ndio maana sikupigia simu. Ah, akasema ni sawa sawa. Kidogo mamake akaingia na mahasira. Akauliza, "Huyo ni Jojo unaongea naye?" So akakata simu akamwambia tutaongea. Akamuuliza, "Huyo ni Jojo unaongea naye?" Akamwambia, "Eh, we na mama, unachukia Jojo sana." Akamwambia, "Huyo ni Jojo nakuuliza ama nikumalizie saa hizi?" Hey, akamwambia, "Mama, kwani uko na nini? Umekula nini? Hmm? Mama, umekula nini? Eh, nimetengeleza food hapa hata imepoa." Akamwambia, "Mimi hata sina njaa, enda ukule chakula." So wakati msichana wake alitoka akaenda akakaa chini akasema, "Mark, umeamua hivyo?" Kidogo akaingia pale kwa album akatoa picha. Akatoa picha, akatoa picha moja yenye ni ya Mark. Akaangalia pale akilia. Akilia pale. Eh? Kumbe yeye pia na hii story yote anapigaga kelele, kumbe inakuanga tu yeye pia anataka nani? Huwa anataka Mark. So ni kelele tu amekuwa akipiga. Anyway, watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo. Kama hujasubscribe mtu wangu, hakikisha umesubscribe, alafu mambo itakuwa safi tena sana. Hakikisha umesubscribe pale ndio at least ikitoka next ukuwa wa kwanza kukutana nayo. Till next, good night, good morning, nategemea utawatch saa ngapi mtu wangu. But kitu ya maana sana mazee, usisahau kusubscribe pale, nitashukuru sana.